Kutoa tangazo fupi kutoka Benki Kuu ya Tanzania ambayo ni ufafanuzi wa tangazo ambalo tulilitoa awali kuhusiana na huduma za usimamizi wa watoa huduma ndogo ndogo za fedha. Mtakumbuka mnamo mwezi Novemba mwaka jana, Bunge la Jamhuri ya Muungano lilipitisha sheria ya huduma ndogo za fedha kwa maana ya Microfinance Act ya mwaka 2018. Sheria hii pamoja na mambo mengine mengi inaipa Benki Kuu ya Tanzania mamlaka ya usimamizi wa huduma zote ndogo za fedha Tanzania bara. Katika tangazo ambalo tumelitoa, tumekuja kubaini kwamba pana uhitaji wa ufafanuzi kwa sababu pamekuwa na upotoshaji ambao una lengo la kupotosha yale ambayo yalikuwa yameelekezwa katika tangazo letu la kwanza. Na ufafanuzi ambao napenda kutoa ni katika maeneo mawili makubwa. Kwanza kabisa, lengo kubwa la tangazo lile lilikuwa ni kutaka vikundi, watu binafsi pamoja na taasisi zinazojihusisha na utoaji wa huduma ndogo za fedha kuleta taarifa Benki Kuu, ambazo taarifa hizi zitatumika katika mchakato wa kuandaa kanuni za usimamizi wa huduma ndogo za fedha. Lengo la tangazo lile sio kuzibana vikoba, taasisi wala vikundi binafsi vinavyojihusisha na utoaji wa huduma ndogo za fedha. Kama nilivyosema tena, lengo lile ni kukusanya taarifa za awali ambazo zitapelekea na kusaidia Benki Kuu katika mchakato mzima wa kutengeneza kanuni za usimamizi wa huduma ndogo za fedha Tanzania. Benki Kuu ya Tanzania inafahamu kwamba taasisi nyingi, watu binafsi na vikundi, hata vikoba, kwa sasa hivi havijasajiliwa. Kulingana na sheria iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano ya mwaka 2018, kwa sasa hivi hakuna kosa kutokuwa na usajili, kutokuwa na leseni ya BRELA, hakuna kosa lolote. Cha msingi ni kwamba kwa taarifa ambazo tutazipata, tutatengeneza kanuni, na katika kanuni zile tutaainisha vitu ambavyo kila mtoa huduma anapaswa kuvizingatia ili aweze kusajiliwa na Benki Kuu kuendelea kutoa huduma ya huduma ndogo za fedha. Napenda kuwataarifu wananchi wote wasitaharuki. Kama nilivyosema, kuna taarifa za upotoshaji ambazo zinaendelea kutolewa katika mitandao ya jamii na watu binafsi ambazo zimeleta taharuki kwa wananchi. Lakini ninapenda kuwaeleza wananchi kwamba hakuna haja ya kutaharuki. Kinachohitajika ni kwa sasa hivi tupate hizi taarifa ili tuweze kutengeneza kanuni ambazo zitashirikisha wadau wote. Wadau wote watashirikishwa, watu wa huduma ndogo wote watashirikishwa, ili mwisho wa siku tuwe na kanuni ambazo zinazingatia sheria iliyotungwa, lakini si hivyo tu, kanuni ambazo zinaendana na mazingira halisi ya biashara ambazo zinafanyika sasa hivi. Napenda pia kusisitiza kuwa lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuja na sheria hii sio kuvibana vikundi, sio kuvifunga vikundi kama ambavyo taarifa za upotoshaji zinaendelea kufanyika. Na pia nitoe onyo kwa niaba ya Benki Kuu ya Tanzania kwamba watu wote, mashirika na taasisi ambazo zinazunguka mitaani na kutoa taarifa za upotoshaji kuhusiana na tangazo ambalo tumelitoa kwa ajili ya kujipatia mapato ambayo ni haramu, tutachukua hatua kali. Serikali itachukua hatua kali, Benki Kuu itachukua hatua kali dhidi ya watu wote wanaojihusisha na utoaji wa taarifa ambazo sio sahihi na kupotosha wananchi. Mwisho kabisa, ningependa kuwahimiza wananchi waendelee kufuatilia matangazo mbalimbali ambayo Benki Kuu itaendelea kuyatoa katika kutoa ufafanuzi. Jambo hili ni jipya, ni jambo kubwa, na Benki Kuu imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa za kutosha kwa umma ili pasiwepo na upotoshaji, na mwisho wa siku azma ya serikali ya kutunga sheria na kanuni ambazo zitatungwa ifanikiwe. Lengo kubwa ni kuweka miongozo mizuri ili watoa huduma wote na watumiaji wa huduma hizi waweze kulindwa na sheria na kanuni ambazo zitaziweka. Hivyo basi, Benki Kuu inaendelea kusisitiza wananchi, vikundi na taasisi zinazohusika na utoaji wa huduma ndogo ndogo za fedha Tanzania bara Kuhakikisha kuwa zimewasilisha taarifa ambazo tuliainisha katika tangazo la kwanza Benki Kuu ifikapo tarehe 31 Januari mwaka 2019. Kama nilivyosema awali, taarifa hizi ni muhimu sana kwa ajili ya zoezi zima la kuandaa kanuni za usimamizi wa huduma ndogo Tanzania Bara. Asanteni.
Benki Kuu kweli ni moyo wa uchumi wa